بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Ikiwa ni usiku wa tarehe 20 mwezi wa Rajab mwaka wa 1442, katika darsa kitabu al-Mulakhas al-Fiqhi العلامة صالح الفوزان حفظه الله تعالى، tuendelee na kitabu الطهارة, na biidhnillahi ta'ala tutaanza katika kikao cha leo babun fi ahkami izalati najasa. Mlango huu atazungumzia ahkam zinazofungamana na kuondosha au kuondoa najisi. Qala hafidhahu Allah: فكما أنه مطلوب من المسلم أن يكون طاهرا من الحدث إذا أراد الصلاة، كما vile yampasa muislamu na yatakikana kwa muislamu kuwa katika hali ya tahara kutokamana na hadath akiwa ataka kuswali. Fakadhalika matlubun minhu taharatu albadani wathawbi walbuq'ati min an-najasa. Kadhalika kuna sharti lingine kuwa mwili wake uwe msafi kutokamana na najis, na nguo zake na sehemu anayotaka kufanya ibada ya swala. Kwa vitu vitatu hivi: taharatul badani wathawbi walbuqa, ni sharti yule anayetaka kuswali iwe nguo yake iko katika hali ya tahara, mwili wake uko katika hali ya tahara, ni msafi. Kadhalika ile sehemu anayofanya ibada yake ya swala iwe safi. Kwa yoyote ambaye atakusudia kwa mfano kuswali na nguo ambayo ina najis na yuwajua, hukumu ya swala yake itakuwa ni batila, kwa sababu ni katika masharti kuwa nguo yake iwe safi. Na ikiwa kwa mfano aliswali kwa nguo ambayo ina najis, baada ya kumaliza swala ashatoa salamu akakumbuka kumbe hii nguo ina najis, katika hali kama hii swala yake itakuwa ni sahiha, sababu tayari ashamaliza. Kwa ushahidi wa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akiwasalisha masahaba, Jibril akamjulisha kuwa viatu vyake vina uchafu, najis. Mtume sallallahu alaihi wasallam akavitoa vile viatu katika swala. Lau kama ingelikuwa ile swala yabatilika kwa hilo, angevunja swala yake akaanza tena mwanzo. Lakini kwa kuwa ile swala alianza akiwa hajui kama kuna najis, alipojua akatoa. Kwa mfano ingeliendelea mpaka mwisho wa swala, swala itakuwa sahihi, sababu alikuwa hajui kama najis. Au ikiwa kwa mfano mtu amesahau akamaliza swala yake, la basi. Tayib, kisha akatoa Ushahidi katika aya na hadithi. Qala ta'ala wa thiyabaka fatahhir, na nguo zako zitahirishe kutokamana na najis. Fatahhir ay min an-najasa. Na hii aya wapo katika wanaovyuoni wanaofasiri kuwa hii ni lugha katika lugha za Kiarabu yatumika kukusudia usafishe moyo wako kutokamana na itikadi chafu. Na hii ndiyo tafsiri alitumia Imam al-Mujaddid rahimahullah katika al-usul al-thalatha, sema wa thiyabaka fatahhir, kwa nikusudia tahir nafsaka min ash-shirki, tahirisha nafsi yako kutokamana na ushirikina. Na wengine wakasema bali kwa dhahiri yake mtahirisha nguo zako kutokamana na najis ili ufanye ibada ya swala. وشيخ الإسلام رحمه الله تعالى يرجح أن القولين صحيحين، قول zote mbili ni sahihi na zinaweza kutumika kwa maana hiyo na hii. قال وأمر النبي صلى الله عليه وسلم المرأة بغسل دم الحيض من ثوبها كما في البخاري ومسلم. Mtume صلى الله عليه وسلم amemwamrisha mwanamke kuosha damu ya haidh kutoka katika nguo yake. Hizi ni dalili ya kuwa mtu atakana asafishe nguo yake kutokamana na najis kabla ya kubashir ibada ya swala. قال لما كان الأمر كذلك تطلب منا أن نلقي الضوء على هذا الموضوع، وهو موضوع إزالة النجاسة، عارضين لأهم أحكامه رجاء أن ينتفع بذلك من يقرأه من إخواننا المسلمين. ولقد كان الفقهاء رحمهم الله يعقدون لهذا الموضوع بابا خاصا يسمونه باب إزالة النجاسة، أي تطهير موارد النجاسة التي تطرأ على محل طاهر من الثياب والأواني والفرش والبقاع ونحوها. Kifupi, Al-Allama Al-Fawzan hafidhahullah aeleza kwa ajili ya umuhimu hili jambo, ikawa kuna dharura ya kuelekeza mwanga katika maudhui hii muhimu, maudhui ya kuondosha najisi. Na hapa atataja ahkamu muhimu sana zinazofungamana na kuondoa najisi, asa kitarajia wakanufaika wale watakaosoma maneno haya katika ndugu zetu Waislamu. Na wanaovyuoni wa fiqh rahimahumullah walikuwa wakitaja katika maudhui hii mlango hasa katika kitabu Tahara, wakiuita baba izalati najasa, mlango wa kuondoa najisi, maana kutahirisha nguo au mwili au ile sehemu unaofanyia ibada kutokamana na najis inayokuja na kuingia katika vitu hivyo. Namna gani mtu ataweza kujitahirisha kutokamana na najis? قال حفظه الله: والأصل الذي تزال به النجاسة هو الماء. Asli ambayo hutumika kuondoa najis ni maji. Fahuwa al-aslu fi at-tathhir, ndio asli katika kutahirisha. Kwa hivyo kitu ambacho hutumika zaidi katika kuondosha najisi ni maji. لأن الله وصفه بذلك, sababu Allah ameyasifu maji kwa jambo hili, kama fi qawli ta'ala wa yunazzilu alaykum minas samai ma'an liyutahhirakum bihi, maji hutahirisha na kusafisha. Lakini swali laja kuwa, je, yajuzu kutumia kisichokuwa maji katika vile vilivyo maji maji kuondosha najisi? اختلف العلماء في هذه المسألة. جمهور الفقهاء ذهبوا إلى أنه لا يجزئ إلا الماء. جمهور الفقهاء walikwenda kwa kauli ya kuwa hakuna kinachosafisha najisi isipokuwa maji peke yake. وذهب الحنفية ونصر هذا القول شيخ الإسلام رحمه الله تعالى إلى أنه يجوز بالماء وغيره. الحنفية akainusuru hii qaul Sheikh al-Islam katika kitabu chake al-Ikhtiyarat al-Fiqhiyya au katika kitabu kilichokusanywa Ikhtiyarat al-Fiqhiyya za Sheikh al-Islam. Manake zile kauli ni zake, basi unasibisha kile kitabu kimekusanywa aqwal za Sheikh al-Islam. Kachagua kauli kuwa hata kisichokuwa maji katika hizi sawail chaweza kuwa chenye kusafisha, kwa sababu masala ya tathhir najasa ni maaqulat almaana, yaeleweka maana yake nini, ni kuondoa kile kiini cha najisi. Kwa aham shay ni kuondoa kile kiini cha najisi, kinyume na mfano wudhu. Wudhu ni taabudi, hatujui kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala ametuamrisha kutawadha tena tuoshe sehemu zile zile, Allahu a'lam. Kuna hikma ndani yake, hakuna anayejua isipokuwa nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa sisi tufanya kwa sababu ni ibada, lakini suala la kuondosha najis ni maaqulat almaana. Wewe waambiwe ondosha hiki kitu, wakiona hiki hapo ondosha. Kwa hiyo kwa mfano mtu akatumia siki, na siki ni katika vile vinavyotumika kusafisha, akaondosha najisi kwa kutumia siki, kwa nini tuseme bado ile najisi iko pale? Ishaondoka خلاص, aina najasa haiko tena. Au kwa mfano akatumia hivi vinavyotumika, kwa mfano petroli, akatumia kuondoa najisi fulani katika nguo yake, la bas. Cha muhimu zaidi ni kuwa ile najisi mfano nini imeondoka. وهذا القول هو الراجح والله تعالى أعلم. Ni kauli ndio rajih, sababu cha muhimu zaidi ni kuondoa ile najisi. Hii ndio kauli ya Sheikh al-Islam rahimahullah ta'ala. Kwa pamoja na kuwa asli ni maji, lakini chochote kile kinachoweza kuondoa najisi chaweza kutumika kuondoa ile najisi. Leo kwa mfano waweza kutumia jiki, chukua jiki ile ukamwaga, una maji ukatumia jiki ukamwaga kwenye nguo, haitoi uchafu, yatoa tena kuliko maji. Pengine ile nguo na ikaparara juu mpaka rangi ya nguo pia ikatoka. Alafu tuseme pia bado najisi iko hapo, la, خلاص yaondoka najisi na rangi ya nguo pia yaweza kuondoka, sababu ina nguvu sana katika kuondoa ule uchafu. Naam. Qala wanajasatu allati tajibu izalatuha. Sasa zungumzia najisi ambayo ni wajibu kuiondoa. Qala imma an takuna ala wajhi al-ardi وما اتصل بها من الحيطان والأحواض والصخور، فهذه يكفي في تطهيرها غسلة واحدة تذهب بعين النجاسة. Kiufupi, vitu vya kuondolewa najisi viko aina mbili. Kuna vile ambavyo ni sahali kuondoa najisi, bimaana kwa mfano najisi imeingia katika nguo, waweza kuitoa ile nguo ukaifua, ukaisugua ile najisi, ukaianika ikakauka, sio? Kwa mfano najisi imwagika katika ardhi. Msikitini hapa pamemwagika mkojo, mtoto amekojoa, waweza kuchukua ile ardhi ukaifua ukaianika? Huwezi. Hapa kuna uzito. Kwa sheria imekuja kwa wepesi katika kile ambacho kina nini, kina uzito katika kuondosha ile najisi. Qala imma an takuna ala wajhi al-ard, iwe katika ardhi ile najisi, wamattasala biha, na kile kilichoshikamana na ardhi kama vile ukuta, vidimbwi vile, mawe na vinginevyo. فهذه يكفي في تطهيرها غسلة واحدة تذهب بعين النجاسة. Yatosheleza katika kutahirisha ardhi na kinashikamana na ardhi kwa kuosha mara moja, ukaosha kiasi ambacho kitaondosha nini, Kitaondosha ile najis. Osha vizuri kabisa kiasi ambacho kitaondosha ile najis. بمعنى أنها تغمر بالماء بصبه عليها مرة واحدة. الإغمار بالماء بمعنى kutamwagwa maji kiasi kikubwa ambacho tuitakidi kuwa haya maji yakipita yameondoa nini? Yameondoa ile najis. لأمره صلى الله عليه وسلم بصب الماء على بول الأعرابي الذي بال في المسجد. Alikuja bwana mmoja bedui katika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kwa kuwa mabedui kule walikoleleka ni tofauti na watu wanaoishi katika miji. Kwa hiyo akisikia mkojo akaona sina kaa kando tu pale pembeni msikitini na kojoa. Asimama kakaa kando akakojoa. Baadhi ya masahaba wakataka kusimama kumpiga yule bwana. Mtume sana akasema mwacheni, simkatize, mwache. Na hapa tukapata faida ya kimatibabu, mtu akiwa yakojoa asikatizwe, sababu yaweza kumletea maradhi. Mtume sana kusema mwache. Mafsada yanayopatikana katika nyinyi kumsimamia yule bwana ni makubwa kuliko kumwacha akojoe pale pale. Mwanzo mweza kumletea maradhi yule kwa kukata mkojo. Pili, akianza kuwakimbia hapa atakuwa achezesha mikojo huku na huku, atakuwa kusafisha sasa nkazi. Maana mikojo itatawanyika kila mahali hapa. Kwa bora abakie pale pale amalize haja yake, kisha nitawaeleza namna gani ya kufanya. Alipomaliza yule bwana haja yake, Mtume salama akaamrisha bidalwi mimma, kaletwa chombo cha maji kama ndoo kwa mfano imejaa maji, akasema subu, mwageni juu yenu. Ikamwagwa kwa wingi, yani tughmaru bilma bisabbi, ile maji yamwagwa kwa wingi. Sababu wako katika wanaoviona waliokwenda kwa ile sehemu ambayo tuseme imeingiwa na mkojo kwa mfano, ichimbwe ile, kisha ile michanga itupwe mbali. Hii kauli baid jiddan an as-sawab. Angeanza Mtume salam katika msikiti wake kuamrisha jambo hilo. Mtume salam asema mwageni maji tu juu. Wakamwaga maji juu yake masahaba. Kule kumwaga maji mingi juu yake ikatosheleza kuishaondoa ile najisi. Kwa yule bwana katika mabedui alifanya kile kitendo, Mtume sallam akaamrisha ile mkojo imwagiwe maji, sahaba akamwaga maji. Wakadha idha ghumirat bima'i al-matari was-suyul. Na hapa aje kwenye masala ya kuwa izalatu najasa hakuna sharti ya nia ndani yake katika kuondoa najis, hakuna sharti ya nia. Bimaana lau kwa mfano mtu ameingiwa na najis katika nguo yake, kabla ya kuifua ile nguo akaianika, ameianika ili aje aifue, mara kukanyesha mvua, ile nguo ikamwagikiwa na maji ikatota mpaka ikawa yatona mpaka ile najis ikafanya nini, ikatoka. Akija akichukua nguo yake haina tena ile najis, hukumu yake itakuwa bado na najis? La, ile ishasafishika, kwa sababu hakuna sharti ya nia katika suala la kusafisha nguo kutokamana nini na najis, au kusafisha sehemu kutokamana na najis. Na mfano wake ni katika ardhi. Kwa mfano katika ardhi ikanyesha mvua, yale maji yakapita kwa nguvu pale ya mvua, yakaondoa kile kilichoko pale, bado kutabakia kuna uchafu? La, kwa hakuna sharti la nia katika masala nini ya kusafisha sehemu au nguo au mwili kutokamana na najis. Qala wakadha idha ghumirat bima'i al-matari was-suyul. Suyul ni yale maji yanayopita kwa nguvu baina ya majabali mawili wakati wa mvua, kama mfano wa maji ya mafuriko yale, lakini si mafuriko, suyul. فإذا زالت بصب الماء عليها أو بماء المطر النازل أو الجاري عليها كفى ذلك في تطهيرها. فهمتم؟ Kwa hiyo ikiwa ataiondoa ile najis kwa kuimwagia maji au kwa maji ya mvua iliyoteremka pale, kumenyesha ile mvua ikaondoa Ile najis au maji ya kupita yakapita juu yake ile ardhi yakaondoa ile najis, hiyo itakuwa ishatosheleza katika kutahirisha ile sehemu, sababu hakuna sharti la nia katika kutahirisha hizo. Muhimu kile kiini cha najis kimeondoka. Na hapa katika suala la ardhi, ikiwa najis iko katika ardhi, idha kanat an-najasa laha ain, ikiwa ile najis ina kiini, bimaana kwa mfano mtu amembwaga haja kubwa, haja kubwa huwezi kuimwagia maji tu hivi ukasema basi ishaondoka, na yaonekana ile pale bwana, kama kokoto kokoto ziko pale bwana, sasa itakuwa vipi? Kwa hapa katika hali kama hii yajibu an tuzala al-ain awalan, mwanzo kile kiini cha najis ni wajibu kukiondoa mwanzo, ndio alafu kumwagwe nini? Kumwagwe maji. Kwa mwanzo kitaondolewa kile kiini pale, kisha ndio baada ya hapo sasa kutamwagwa maji, baada ya kuwa ushasafisha na kuondoa kile kiini cha najisi. Hili ni jambo muhimu sana kueleweka. Sababu kwa mfano tukizungumzia mkojo, mtu amekojoa pale, hii ni sahali, utamwaga maji itaondoka. Lakini suala la mtu ameangusha kinyesi kwa mfano, au kuna maiti ya mnyama ambaye si tahir, mpaka mwanzo fanya nini? Aondolewe, aondoshwe, kisha ondolewa, kisha baada ya hapo ndio kumwagwe maji, ndio kutahirike na kuwe kusafi. Na kwa kufanya hivyo biidhnillahi taala ile sehemu itakuwa imesafishika. Qala wa in kanat an-najasatu ala ghairi al-ardi wa mattasala biha. Sasa hapa akazungumzia ile sehemu ya pili ambayo tulihitaji, ikiwa ile najisi si katika ardhi, kama katika chombo, au kwa mfano ile najisi katika nguo, na ni najisi gani, nzito au nyepesi, insha Allah taala hayo tutakuja kuyazungumzia biidhnillah taala katika kikao kitakachokuja, idha ahyana Allah. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.